Kuna hii story ambayo inazungumzwa sana mtandaoni inamhusu mrembo kutoka nchini Nigeria. Huyu ni modo wa Instagram, anafahamika kwa jina la Austa Soso, ambaye yeye ameuliwa na boyfriend wake anayefahamika kwa jina la Killer Boy. Yes, Killer Boy, ili jina hata ukilitafsiri si zuri, so haya majina tusiwe tunajipajipa. Killer Boy amekiri wazi kwamba alifanya hivyo, lakini sio kwa makusudi. Anasema ni kwa bahati mbaya, na ameandika jumbe mbalimbali ambazo anaonyesha ni kwa jinsi gani amejutia kitu hicho, na anasema waligombana na girlfriend wake. So kilichotokea, yeye alikuwa amemkaba lakini hakujua kama amemuua. So alipodondoka chini akakimbia. Ila baada ya siku kadhaa, kwanza aliandika message akiwa amekimbia huko, ndo anasema kwamba anahisi atakuwa amekufa siku kadhaa baada ya kufanya hilo tukio. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna blog mbalimbali zimeripoti hii taarifa. Kuna mwingine anasema huyu mrembo Austa alikuwa kwa mpenzi wake huyo kwenye apartment ya huyo mpenzi wake huko Lagos, Nigeria, ambapo alipotea for days, yani kuna siku kadhaa alikuwa haonekani. So mama yake aliamua kwenda kumfuata kwa huyo boyfriend wake, na kufika kule akakuta tu mwili wa binti yake ukiwa chini amefariki. Ndo hivyo. Na huyu bwana naye amekuja kujisalimisha mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii, ambapo yeye anasema hakukusudia kumuua. Japo alipofanya hivyo kumkaba na kuona amedondoka akakimbia, yani akatokomea pasipojulikana. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram anafahamika kama Killer Boy Gram, yamethibitisha hilo kwa kuandika, nimeharibu maisha yangu nikiwa na miaka 26. Mungu, nachanganyikiwa, nataka kufa, siku zangu za kuishi duniani zinahesabika, sina siku nyingi za kuishi kwa sasa. Nataka kujisalimisha mwenyewe, ninastahili kifo, sitokikimbia, ninastahili kufa. Nilipata kila kitu nilichokitaka, lakini navikosa vyote kama hivi. Nimekuwa mkweli na ninaamini ukweli pekee ndio utanifanya nipokelewe na Mungu mbinguni. Mpaka sasa hivi hajulikani alipo, lakini anaendelea kuweka wazi jinsi gani anajutia kila alichokuwa amekifanya, na anasema mwenyewe kwamba haoni haja ya kuendelea kujificha na atajisalimisha muda wowote polisi. Ameandika mambo mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ila yote ya yote kikubwa ambacho amekiandika hapo ni majuto. Yani anajutia kwa kiasi gani kufanya tukio lile, lakini pia ni kwa kiasi gani hasira zake zimempelekea pabaya, kwa sababu ameenda extra miles, ameanza kusema mpaka vitu alivyo achieve katika umri wake. Na anabaki kusema, oh Lord, I can't believe this, I can't live with this guilt, I'm going crazy, nothing too kind again. And I will say nothing but the truth, all from the beginning to what brought us here. Yani ni nini ambacho kiliwafanya wenyewe mpaka wakagombana, mpaka kufikia hatua ya kumkaba mpenzi wake, mpaka sasa hivi tunavyoongea mrembo huyo amepoteza maisha. So anasema hatosema kitu kingine chochote zaidi ya ukweli. Ameandika vitu vingi sana, lakini all I can see here is guilty. Yani ana feel guilty, anaona kabisa ana makosa kwa kile ambacho alikifanya. All in all, anazidi kuweka wazi kwamba hakukusudia kufanya kile alichokifanya, lakini sheria ndo itaamua nini kifanyike, ila anakiri kosa lake wazi wazi kwamba hawezi kukaa na huo unyama ambao ameufanya akajificha. Anakiri wazi kwamba amefanya hivyo. Jamani, control your temper. Hasira hasara. Ukisikia hasira hasara ndo hizi. Unampoteza mtu uliyempenda kweli kweli duniani kwa sababu ya hasira. Are you ready to lost your loved one? You're not, right? Control your temper. Yes, control it. Itakuja kukudisappoint kama huyu ishamdisappoint mpaka hapa. So I don't have to say much, but you guys take care there and let love lead. Acheni upendo utuongoze. Haya mengine, haya mahasira manini hayana maana. You understand? That's it. Bye bye.